Ever.
Tutoke jiji la London nchini Uingereza turejee hapa nyumbani, haswa tuelekee hapa katika kaunti ya Uasin Gishu na tuangazie basi mashindano haya ya hadhi, mashindano ya mbio za Eldoret City Marathon ambapo tuangazie mbio za upande wa kinadada kilomita 42 ambapo Doreen Chesang Mganda huyu alizitimka kwa muda wa masaa 2 dakika 30 na sekunde 26 na kukata utepe na kutoa ushindi wa mbio hizi akifuatwa karibu na Mkenya Margaret Muriuki ambaye alizitimka mbio hizo kwa muda wa masaa 2 dakika 30 na sekunde 45. Naam, Jacqueline Cherono alitimka kwa muda wa masaa 2 dakika 31 na sekunde 51 na kumaliza katika nafasi ya tatu katika mashindano haya ya Eldoret City Marathon upande wa kinadada. Kazi yangu ni rahisi kwa pakulia.
Kung'ang'ana kwa sababu ni marathon ya kwanza, sijai kimbia marathon. Last year nilikuwa na shida ya injury, ilikuwa nikimbia last year lakini nilishikwa na injury. The whole of last year sikufanya kitu chochote. Alafu January nikaanza mazoezi polepole, loading polepole. Nikasema nikuje nijaribu Eldoret City, lakini nashukuru Mungu ameniwezesha nikapata nambari la tatu.
Mwenzako amezungumzia vijilima na kushuka kupanda, vilimlemea zaidi akatosheka na nafasi ya pili. Wewe kivyako, nini ilikuwa changamoto na umeridhika na nafasi hii ya tatu?
Ndio nimeridhika kwa nafasi ya tatu kwa sababu sikuwa natarajia, ni mara ya kwanza na nilikuwa nahofia juu ni kitu sijaifanya, nikasema wacha nijaribu. Nilikuwa na imani, nikasema wacha nijaribu kwa sababu mazoezi nimefanya, sikuwa na wasiwasi sana vile. Kulikuwa na mamlima yenyewe, lakini nilikuwa naona mwili inasonga, nikasema nijaribu tu nisonge kama nafunga hao wenye wako mbele.
Jina naitwa Beatrice Miningwa na train Iten, but I come from Baringo County. Nilikuwa na wao tulikakuja, tulipofika 39K nikaanza kuchoka, nikakuja nyuma peke yangu top 3. Kufika 41K mguu ilijaa, nikasema acha tu nikuje.
Na katika mbio za wanaume, mbio za kilomita 42, huyu ni Cheruiyot Koech.